Yale yanayoendelea kule Qatar kwa mwaka huu 2022, na moja kwa moja kile ambacho tunaanza kukiangazia ni kwamba timu ya Ghana imekuwa ni timu nyingine ambayo imeipatia Afrika ushindi katika mchezo ambao umepigwa hii leo dhidi ya Korea Kusini, ambapo Ghana imejipatia ushindi huo baada ya kufanya piga ni kupige kwelikweli. Ni mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwelikweli kwa Ghana ili kufanikisha ile harakati zake za kusonga mbele kuelekea katika raundi ya 16 bora ya kipute hiko cha Qatar 2022. Lakini mchezo huo ambao ulienda mpaka dakika ya 110, pressure ilikuwa ni ya kupanda na kushuka, ambapo namna Korea ilivyokuwa ikisakama goli la Ghana katika mchezo uliomalizika katika dakika hiyo ya 101. Ghana ilianza mchezo vyema na kujipatia goli la kwanza kupitia kwa Mohamed Salisu katika dakika ya 24, lakini goli hilo likawa na nuksi ya kuthibitishwa na VAR, ambapo pressure ilikuwa juu kwa Ghana endapo mwamuzi angesema no, si goli. Dakika 10 baadaye Ghana ikapata goli la pili likifungwa na Mohamed Kudus, na mpaka timu zinakwenda mapumziko mchezo ulikuwa ni 2-0, manufaa yakiwa kwa Ghana, huko Korea ikiwa inaangalia chini. Baada ya kipindi cha pili, piga ni kupiga ilianza na Korea ikapata goli katika dakika 58, na dakika 3 baadaye yule yule Cho Gue-sung dakika 61 akaweka mzani wa mchezo kuwa sawa. Ilichokuwa ni dakika 7 tu kwa Ghana kuandikisha goli la ushindi katika dakika ya 68. Mohamed Kudus tena akarejea nyavuni. Mchezo haukwisha kirahisi kama nyuki vile Korea Kusini ikasakama goli la Ghana, na hakika Afrika yote ilikuwa inasema refa malizia mchezo huu, na naamini kabisa uzoefu wangu wa soka, wachezaji wa Ghana wamekwenda kulala na viatu. Filimbi ya mwisho inapigwa, Ghana 3 Korea Kusini 2. Kocha wa Korea Paulo Bento anaamua kumtolea uvivu mwamuzi Anthony Taylor kutoka Uingereza akitaka ipigwe kona ndiyo mchezo kumalizika. Ndiyo kipute kilivyokuwa baina ya Ghana na Korea ya Kusini. Lakini hali bado ni ngumu kwa timu ya Cameroon katika kusonga mbele katika hatua ya mtoano baada ya kulazimisha sare ya goli 3-3 dhidi ya Serbia na kujipatia pointi 1. Cameroon ambayo ipo katika kundi G itahitaji ushindi katika mchezo wake ujao dhidi ya Brazil kufuzu hatua ya 16 na kuelekea kutimiza ahadi aliyoitoa rais wa shirikisho la soka la Cameroon Samuel Eto'o. Wawakilishi hao wa Afrika walikuwa wa kwanza kuandikisha bao kupitia kwa Jean Charles Castelletto katika dakika ya 29, lakini waliachia mwanya uliotumiwa vyema na Serbia na kupata goli la kusawazisha katika muda wa nyongeza wa kipindi cha kwanza kupitia kwa Strahinja Pavlović, na dakika 2 baadaye Serbia wakapata goli la kuongoza kupitia kwa Sergej Milinkovic-Savic. Haikuchukua muda mrefu kabla ya Aleksandar Mitrovic kuipatia Serbia goli la tatu katika dakika ya 53 ya kipindi cha pili. Mwokozi wa Cameroon leo hii alikuwa ni Vincent Aboubakar ambaye alifunga goli la pili katika dakika 63 na kutoa asisti muhimu kabisa kwake Eric Maxim Choupo-Moting aliyesawazisha bao hilo la tatu. Moja kati ya yale ambayo yatafanya kocha wa Cameroon Rigobert Song kukosolewa ni kutomtumia vyema pengine Aboubakar katika mchezo wa awali dhidi ya Uswisi. Tukiwa bado tupo katika kambi ya timu ya taifa ya Cameroon, mlinda mlango nambari 1 wa Cameroon na Inter Milan Andre Onana inadaiwa ameondolewa katika kikosi cha timu hiyo baada ya kutofautiana na kocha wake Rigobert Song katika mchezo wa leo. Nafasi ya Onana ilichukuliwa na Devis Epassy ambaye aliruhusu goli 3 katika mchezo na Serbia. Taarifa za vyombo mbalimbali vya habari za michezo zinaeleza mvutano baina ya kipa huyo na kocha wake ambaye ni moja ya malejendari wa Cameroon ulichochewa na mabishano kuhusu namna ya uchezaji wake. Kocha wake Song anasema kwamba Onana analeta hatari zaidi kwa kutumia sana miguu yake akiwa mchezoni, lakini Onana hakubaliani na Song. Taarifa zinasema baada ya kutokea hitilafu hiyo, rais wa shirikisho la Cameroon Samuel Eto'o alifanya jitihada za kusawazisha mambo, lakini bado Onana alidai kuendelea na aina ya uchezaji wake. Cameroon imebakisha mchezo mmoja dhidi ya Brazil ili kukamilisha michezo yake katika hatua ya makundi ya kombe la dunia katika kundi G.
Kile ambacho tunaweza kukizungumza ni kwamba pengine mvutano wa kisiasa baina ya Marekani na Iran katika mchezo wa kesho unaweza kuwa moja ya masuala yatakayofanya mchezo kuwa wavuta ni kuvute, licha ya kuwa muhimu kwa kila timu ili kusonga mbele katika kombe la dunia la Marekani. Marekani inaingia uwanjani ikiwa na pointi 2 baada ya kutoshana nguvu na Wales na Uingereza, huku Iran ikiwa na pointi 3 baada ya kukubali kipigo cha 6-2 na ushindi wa kushangaza dhidi ya Wales. Licha ya mvutano kuwa wa kimichezo, timu zote mbili katika nafasi hiyo ya kufuzu zipo vyema endapo zitashinda michezo ya kesho. Marekani itafikisha pointi 5 huku Iran ikijumlisha pointi 6. Upinzani wa kisiasa na mambo ya kidunia baina ya mataifa hayo mawili inaelezwa bado inaweza kuwa ni moja kati ya sehemu zitakazoleta chachu ya upinzani wa mchezo huo wa kesho. Licha ya FIFA kukataa masuala ya kisiasa kwenye soka, mataifa haya mawili yamekuwa katika mvutano wa mpango wa nyuklia wa Iran unaojumuisha makubaliano na mataifa mengine makubwa ya kidunia, licha ya kwamba wananchi wengi wa Iran wakiwa katika maandamano makubwa ya kupinga serikali yao. Kikubwa ni kusubiri kipenga cha mwisho hapo kesho. Na moja kwa moja tuelekee kule Qatar kwake Sunday Shomari atueleze yale ambayo yanaendelea kupitia Skype. Sunday Shomari, tunaona Afrika kidogo mambo yanaanza kuwa mazuri, lakini bado Cameroon hali ikiwa inaleta utata kweli kweli. Tueleze sasa mpaka hivi sasa, maanake Ghana leo wamecheza mchezo mzuri japokuwa walikuwa wanashambuliwa kama nyuki dakika za mwisho. Vipi bwana, mazoezi hawafanyi?
Ni kweli Idi Ligongo wameshambuliwa kama nyuki kwenye hii gemu na hawa vijana wa Korea ya Kusini. Kama unavyoona vijana wa Korea ya Kusini walikuwa wanaonekana wana spidi kama nilivyosema jana Idi, wana spidi, wana pace, wana uwezo wa kukimbiza mpira. Kwa hiyo ilibidi kwa kweli Ghana wafanye kazi ya ziada, lakini ama kwa hakika Idi, tayari kuna mwanga naweza kusema kwenye kambi ya Ghana.
Naam, naona sauti ya Sunday Shomari kidogo inaleta mushkeli kidogo wakati tukiendelea kuangazia yale mambo yanayoendelea. Unajua mambo tena ya mawasiliano, maanake tuna wasiliana naye moja kwa moja kutoka Qatar. Sasa moja kwa moja twende tukaangazie katika hali ya makundi jinsi ilivyo kuelekea hili kombe la dunia tukiwa tunamalizia malizia. Tukianza na kundi A, kama unavyoona hapa katika ubao mpaka hivi sasa kwa kweli tunavyozungumza ni kwamba Uholanzi, Ecuador, Senegal na Qatar hizi ziko katika nafasi hii naona itakuwa ni kipindi kile ambacho bado mambo yalikuwa hayajawa vizuri, japokuwa mpaka hivi sasa nafasi zipo kwa timu ya Uholanzi, Ecuador na Senegal. Ikumbukwe hizi timu zote tayari zina pointi ambazo zinaweza kusonga mbele. Mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Senegal na Ecuador. Huu mchezo ndio utakaoamua zaidi timu gani itaifuata Uholanzi katika kuelekea katika raundi nyingine ya kombe la dunia. Ni kitu ambacho Afrika nzima inaamini kabisa, inataka kuona Senegal ikifanya vyema katika mchezo ujao dhidi ya Ecuador katika kusonga mbele. Kundi B bado Uingereza yenyewe inaendelea kufanya vyema kabisa kwa sababu mpaka hivi sasa Uingereza tunavyozungumza ina pointi 4. Pointi 4 zimepatikana baada ya kuifunga timu ya Iran goli 6-2, lakini vile vile ikatoshana nguvu na Marekani. Kwa msimamo jinsi ulivyo hivi sasa, Marekani ina pointi 2, Wales yenyewe ikiwa na pointi 1 kwa sababu ilifungwa katika namna ya kushangaza kabisa na taifa la Iran. Iran na Marekani kama nilivyokuambia, huu ni mtanange wa kukata na shoka. Si mambo ya kisiasa tu, lakini ni mambo ya kimichezo kwa sababu tunavyozungumza Iran ina pointi 3, Marekani ina pointi 2. Pointi 2 hizi baada ya kutoka sare na Uingereza ya 0-0 na 1-1 na Wales. Kwa hiyo tunasubiri kuona hapa itakuwaje. Tukienda sasa kwenye kundi C. Kundi C tuangazie kile ambacho kipo. Kundi C hili bado lina hali ya hatari hatari kwa sababu mpaka tunavyozungumza Poland yenyewe ina pointi 3, Argentina pointi 3, Poland ina pointi 4, Argentina 3, Saudi Arabia ina pointi 3 vile vile. Na mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Poland, Argentina, Saudi Arabia na Mexico. Hapa Saudi Arabia wanaweza wakapindua meza, watu wanasema Saudi Arabia akimfunga Mexico au wakitoa suluhu, tutaangalia nini kitatokea baina ya Poland na Argentina. Kwa hiyo ni kundi ambalo Bado mambo hayajawa sawa sawa katika kujua nani hasa ambaye anaweza akasonga mbele katika kundi hili, lakini katika michezo ambayo inaendelea. Ufaransa wenyewe hivi sasa bado wako vizuri, hawana pressure kwa sababu wenyewe tayari wamesha fuzu. Kimbembe kilichobaki ni kwa haya mataifa matatu ya Australia, Denmark na Tunisia. Tunisia bado inaweza ikafanya vyema endapo itashinda mchezo wake wa mwisho, japokuwa ni mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli, maanake inaenda kukutana na uso kwa uso na timu ya Ufaransa, na hii baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 na timu ya Australia. Australia yenyewe na Denmark, hapa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Afrika hapa kwa kweli hali bado ni ngumu sana kwa timu ya Tunisia ambayo ni moja kati ya mwakilishi wa Afrika. Tukienda kwenye kundi ambalo linafuata hivi sasa, kundi F, tukiangalia Croatia yenyewe ina pointi 4 baada ya mchezo mzuri kabisa wa jana. Morocco ina pointi 4, lakini bado haitoi mwangaza wa kusema nani anasonga mbele kwa sababu Ubelgiji yenyewe bado ina nafasi endapo itafanya vyema katika mchezo unaokuja. Lakini kwa hivi sasa tunajua Canada ni swala tu la ndege kufika na kubeba vijana wale kurudisha majirani zetu wa hapo kaskazini mwa Marekani kwa ajili ya kile ambacho kinaelekea katika kombe hili la dunia. Kwa hiyo hali halisi ndio jinsi ilivyo, na tutaendelea kufuatilia kile kinachotokea katika michezo ya leo. Muda mfupi ujao hapa tunavyozungumza sasa hivi, Brazil inakipiga na Uswisi, Uruguay, Ureno, mchezo mkali kweli kweli. Cristiano Ronaldo tunataka kumuona atajibu mapigo ya Lionel Messi ya Jumamosi, lakini vile vile tunataka kuona Luis Suarez atafanya nini. Ni hayo, Mary Mgawe.
Shukrani sana Idi Ligongo, hata nami naungana na wewe kati ya hiyo mechi ya Iran na Marekani hapo kesho, maana umesema mtanange wa kukata na shoka.
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.